Jeshi la polisi mkoani Geita linachunguza tukio la mauaji ya mwenyekiti wa mtaa wa Mwatulolo kata ya Buhalahala Noel Kaji aliyeuawa kikatili na watu wasiojulikana nyumbani kwake. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita SACP Sofia Jongo amesema kuwa tukio hilo limetokea Juni 23 mwaka huu wa 2024 majira ya saa 2 ya usiku. Hii ni Rindimo Media.
Jeshi la polisi limeanza kufanya uchunguzi kufuatia tukio la mauaji la marehemu Noeli Kaji ambaye ana miaka 40, ambaye alikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Mwatulole na ni mkazi wa Mwatulole, kata ya Buhalahala, wilaya ya Geita. Tukio hili limetokea tarehe 23 mwezi wa 6 majira ya saa 2 usiku nyumbani kwake marehemu, ambapo wauaji walikuja kama wananchi waliokuja kutaka huduma kwa mwenyekiti na hatimaye kumbe walikuwa na nia ovu. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuwa watulivu kwa sababu tukio ni gumu sana. Mwenyekiti ni mtu wetu wa karibu, lakini pia alikuwa anafanya kazi na ushirikiano sana na wananchi, hata na sisi jeshi. Kwa hiyo wananchi wamepoteza na sisi jeshi limepoteza. Kwa nafasi yangu niwahakikishie tu wananchi wa mkoa wa Geita kwamba tuko kazini na tutahakikisha kwamba waliohusika na tukio hili wote wanakamatwa.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wamesema kuwa wauaji walifika nyumbani kwa mwenyekiti kwa lengo la kuchukua kibali cha kusafirishia mifugo, lakini baadaye walianza kumshambulia kwa kumkatakata na mapanga.
Sasa hao watu walikuja muda wa saa 1 wakawa wanamhitaji mwenyekiti. Baada ya kufika hapa tukaambia mwenyekiti hayupo, wakadai tuwape simu yenye salio. Nikaambia mimi simu sina. Nikawauliza kwani ninyi hamna namba zake? Wakadai tunazo lakini hatuna salio. Baada ya hapo mimi nikaambia mtumieni ujumbe atawapigia. Wakavunga tu tukakaa hapo. Baada ya muda mbaba mmoja akaniagiza maji ya kunywa, nikamfuatia. Akadai anataka anywe dawa. Baada ya hapo nikamletea maji, sikuona dawa yote aliyokuwa anataka kunywa. Nilipompa hayo maji anamuuliza mwenzie, hivi dawa yangu nimeweka wapi? Aliyekuwa anamuuliza anamjibu, mimi sijui ulipoweka. Basi baada ya hapo baada ya muda shemeji yangu huyo mwenyekiti akawa amekuja. Nikamsalimia, nikamuuliza, shemeji, wageni umewaona? Akadai yeye nimeona shemeji, lakini wanadai kibali cha kusafirishia ng'ombe.
Huyo mmoja alikuwa na rungu, huyo mmoja akapiga na rungu, mwingine ndo akaanza kumkata baba mkono. Sasa mimi nikasikia kama vile mtu analia, tukatoka nje tukakuta damu. Sema jana tukimaliza na wenyewe tutakuja baadaye tunawaua. Sisi tukafunga mlango. Tukafungua dirisha tukaanza kupiga kelele kelele kelele, watu hata hawakuja.
Ile nakaribia nyumbani pale getini, nikawa nimekuta baadhi ya watu sio wengi sana, wakadai kwamba hapo kwa mwenyekiti, wakati hawanijui kama mimi ni nani, hapo kwa mwenyekiti amevamiwa, ameuawa. Kwa taarifa nikawa nimezipata ni hizo. Tumefika hapa getini, wakawa wameshakataa kuingia kwa ajili ya uchunguzi. Kakaa kule nje ya geti mpaka maaskari walipokuja kumbeba, ndipo tulipoingia ndani.
Kwa bahati isiyo njema, jana tumepata tukio la kuuawa kwa mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa mtaa wa Mwatulole, ndugu Noel Ndasa. Mwenyekiti ameuawa majira ya saa 1 kuelekea saa 2. Alikuwa anatoka kwenye shughuli zake. Jana tulikuwa na mkutano wa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ametoka nyumbani, ametoka kwenye mkutano, amefika nyumbani, amekutana na watu ambao walikuja kupata huduma nyumbani kwake kama mwenyekiti. Naye aliwakaribisha pasi na shaka yoyote. Walieleza shida yao, alianza kuwahudumia. Wakati anawahudumia ndio tukio likatokea. Walimkata mapanga sehemu za mwili wake na hatimaye kusababisha kifo.